Joseph Mahundi control tena huku, Faria Ondongo weka cross moja ndani huku, kaa vizuri Nixon Joseph Mosha anakatalia Oscar. Anajaribu kupiga chinga kwanza, Emmanuel anajaribu kuingia nao ndani, mpira umeingia ndani ya kamba, bao la mapema sana wanafunga Ihefu. Mtibwa dakika ya 4 tu kwenda ya 5 wanatangulia Ihefu. Miongoni mwa magoli ya mapema sana ambayo yanafungwa katika michezo hii ya mwisho ya ligi kuu ya Tanzania bara. Anajaribu kuondoka, anatengeneza mipango ya kupita, lakini amefika Geoffrey Luseke Kigi. Hilo boko sasa, nafasi tena kwa Ihefu. Mambo mengi wanapoteza ile nafasi. Imekuja tena huko Chuku Chuku, bao la pili. Bao la pili kwa Ihefu. Shuti mbali imekwenda ndani ya kamba, imempita Toba Kotisha. Mpira umeingia kambani ule. Ugochukwu Chuku. Amekaa chini bila shaka amepata maumivu. Morris pata maumivu. Waliopoteza wenyewe wakacheza cheza nao katika eneo lile. Wanasogea Ihefu. Juma Luzio sasa, Mtibwa Sugar wanakuja na wao. Saidi Kazi weka cross moja, nafasi tena, Seif Abdallah Rashid Karia anauweka ndani ya lango. Wanapata bao moja Mtibwa Sugar. Seif Abdallah Rashid Karia anafunga. Seif Abdallah Rashid, Seif Karia. Ligi hizi za mwisho mwisho hizi magoli mengi. Mechi tayari magoli matatu mpaka hivi sasa. Magoli matatu yamefungwa mpaka dakika 38 hii. Zile mechi tatu ama nne za mwisho walikuwa ndani ya pressure ya kujinasua kwamba matumaini yalikuwepo pengine ya kubaki katika ligi kuu. Jaribu kucheza Ismail Mgunda, kashauweka ndani ya lango, bao la tatu kwa Ihefu. Hapa ni funga ni kufunge tu, ukiwa na nafasi unafunga. Bao la tatu wanafunga Ihefu. Ukiwa na shabaha unafunga. 3-1, magoli manne katika dakika 40. Uwanja wa CCM Liti. Viwanja vingine sasa hizi naona mambo bado magumu magumu. Hapa magoli manne. Mechi haina pressure. Ismail Mgunda alinyooka akimwangalia mlinda mlango Toba Leonard Kutisha katika penalty area ile, akauweka kushoto kwake. Ama kulia ni wakati mzuri wakati anacheza wananchi Paul Godfrey Boxer. Ismail Mgunda sasa nafasi nzuri, Shafika Mtibwa. Ismail Mgunda, Momade Amade jaribu kucheza tena vizuri tena, cross moja ndani, Mgunda mpira anauweka ndani ya lango, anafunga Ismail Mgunda bao lake la tano kwa timu yake ya Ihefu. Bao la tano anaokwamisha kimiani Ismail Mgunda. Bao la nne akiwa anajaribu kucheza ule mpira katika ile penalty box. Walinzi wanne watatu wa Mtibwa walishindwa kucheza ule mpira. Momade akautenga pembeni, ikawekwa ndani ya kamba. Mabao 4-1. Manne. Cheza mpira huko sasa Paul Godfrey katika nafasi sahihi, jaribu kuitambaliza ile nzuri. Wanacheza Ihefu sasa, weka mpira moja ndani sasa, nafasi nyingine, bao linawekwa mpira ule pale, Ismail Mgunda, bao la tano sasa kwa Ihefu. Cross ambayo ilikuwa imepigwa na Paul Godfrey ile imekwenda moja kwa moja kwenye lango la Mtibwa Sugar, ameingia na amefunga Paul Godfrey. Mabao matano kwa Ihefu, moja kwa Mtibwa Sugar. Tazama mipango ilivyowekwa. Paul Godfrey Aliiweka wakati anakwenda mlinzi wa kati pamoja na Ismail Mgunda kwenda kucheza ule mpira Geoffrey Luseke Kigi.